Umevaa pete, kuna zile pete katika hichi kito zimeandikwa Allah. Ile pete ukitaka kuingia chooni lazima uivue, uiweke nje, kwa sababu jina la Allah kule unakokwenda si mahali pake. Basi ikitokea wewe ni mwanadamu, ikitokea umeingia chooni na pete yako imeandikwa Allah, ukitahamaki ushaingia chooni na hakuna namna ya kutoka uivue ile pete, waigeuza alafu wafunga mkono. Ile dhikrullah, jina la Mwenyezi Mungu utakuwa ulifanya nini? Umelifunga. Hauiachi vile vile, kwa sababu wewe tayari umesahau. Naam, una nguo ambayo kwamba ina mifuko, labda ni kanzu, waweza ukaivua ile pete ukaitia kwenye mfuko wa kanzu. Hii kusema pete uigeuze ukunje mkono ni ikiwa hakuna namna nyingine. Umevaa nguo haina mifuko, labda haiwezekani tena kuitoa nje. Sasa utaikunja ile pete, utaigeuza upande wa pili, kisha uikunje. Lakini kama iko namna, una nguo ina mifuko, waivua ile pete, waitia wapi? Waitia katika mfuko. Kwa hivyo katika mambo ambayo ni makuruhu, ndugu zangu, ni istishabu ma fihi dhikrullah, ni kuingia chooni umesuhubiana na kitu ambacho ndani yake kuna utajo wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Dhalika waman yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Jina la Mwenyezi Mungu lataka litukuzwe, utajo wa Mwenyezi Mungu wataka utukuzwe.